Tai. Tai ni ndege mkubwa na maarufu na sifa za maisha yake ni za kipekee zaidi. Leo hii tena katika kipindi chako maridadi kikifahamika kama Tech It ya basetv na The Big Machine by DJ, tutakuchambulia na kukupa historia kamili kuhusu ndege huyu mkubwa maarufu kama tai. Kuna aina nyingi za tai, zinafika takribani aina 60 ambao wanapatikana katika mabara yote, mfano Afrika, Ulaya pamoja na bara la Asia. Kuna tai wenye mkia mweupe, wengine wa dhahabu na pia kuna tai wa Ufilipino. Mmoja ya sifa pekee za ndege huyu ni ubora wa kuwinda, pia macho makali yenye uwezo wa kuona mara 7 zaidi ya binadamu. Tai anaishi miaka zaidi ya 60, ila akifika miaka 50 makucha yake yanachoka na mdomo huisha makali. Tai ndiye ndege pekee anayepaa juu zaidi kuliko kiumbe chochote. Hata ndege mfano wa shomoro pamoja na kunguru hawafiki urefu anapofika ndege huyu maarufu kama tai. Tai wana uwezo wa kuona umbali wa kilomita 5 kwa ufasaha zaidi. Akiona windo hufata kwa kasi bila kujali kizuizi chochote kitachojitokeza mpaka apate akitakacho. Tai hali mzoga, hula windo analolikamata mwenyewe. Lakini tai hupenda mvua kubwa yenye upepo mkali. Akiona hivyo hupaa juu zaidi na hufurahia maisha, wakati ndege wengine hujificha mapangoni. Tai ndiyo ndege pekee ambaye kabla ya kujamiana na dume kwanza hufanya vipimo vilivyo sahihi. Tai jike akitaka kujamiana na dume huenda chini kwa kasi zaidi, ndipo dume humfata nyuma, kisha huchukua kitawi kidogo na hupaa nalo juu zaidi, huku dume akimfata, kisha uliachia chini ili dume alidake kabla alijatua ardhini. Hurudia hivyo zaidi ya mara kadhaa mpaka arizike ya kuwa dume huyo anamfaa, ndipo amkubalie kwa ajili ya kujamiana naye. Tai jike akitaka kutaga mayai hushirikiana na dume kujenga kiota ambacho huwa juu zaidi kwa ajili ya ulinzi. Huweka miba na majani laini kwa ndani, kisha jike hutaga mayai na hutamia kwa pamoja, hulinda mayai hayo kwa pamoja mpaka baadaye watoto hutotolewa, huku wakiendelea kulelea kwa pamoja. Hayo yote hufanya kwa zamu. Watoto wakikua kidogo, tai jike huwatoa nje ya kiota. Watoto wataogopa, kisha watarudi ndani kwa pamoja. Lakini jike atafanya zaidi ya mara kadhaa kuwatoa nje, na baadaye watoto watarudi ndani hivyo hivyo. Kisha baadaye tai jike atatoa manyoya pamoja na majani laini yaliyomo ndani ya kiota, ili watoto watakaporudi wachomwe na miba hadi damu, ili wasikae tena ndani, na kisha huwatoa nje na baadaye kuwarusha chini. Pindi anapowarusha chini, dume hufanya kazi ya kuwadaka mpaka wajue kuruka. Ndege tai anapozeeka hutoka manyoya yote na baadaye hubaki uchi kabisa. Hukimbilia mapangoni kwa ajili ya kujificha mpaka manyoya yake yaote tena, ndipo hutoka nje. Hujificha huko kwa ajili ya usalama, maana baridi inapokuwa kali baadaye huwa ni ndege dhaifu. Na huu ni mwisho wa historia fupi ya ndege mkubwa afahamikaye kama tai katika kipindi chako maridadi kabisa kikifahamika kama Tech It kwenye channel yako bomba ifahamikaye kama basetv. Ili kupata habari hizi, endelea kusubscribe hapo chini ya video yako kwa kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari moto moto kutoka kwenye channel yetu bomba ifahamikaye kama basetv. Imeandaliwa na Vani Brado na producer ni Rama C. Mimi mtangazaji wako The Big Machine by DJ. Tukutane tena katika makala nyingine zinazofuata wiki ijayo. Asanteni. Asante.